Wewe Feti.
Abe.
Haya nasema mwalimu mkuu, yana kweli? Feti. Umekuwa? Feti umekuwa?
Simama! Wewe simama! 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 Wewe simama! Simama! Unakimbia serikali?
Kimya. Kimya! Hey! Tulia.
Oa babu, mbona kelele nyingi?
Hapana.
Eh? Mbona unaleta tarabu kijiweni?
Nisamehe jamani.
Samehe nini? Wewe ni afande, si ndio? Oa babu, tura kwanza, tura kwanza, tura. Tura.
Chini, chini.
Usiniue jamani.
Tulia. Hatucheki na kima aliyevaa kofia nyeusi. Tulia. Unajifanya kuvaa uniform wewe si eh?
Mbona unanikimbiza? Mbona unanikimbiza?
Jamani, ni shida ndo zinasababisha nikukimbize.
Eh?
Shida au sio? Na hiki ulichovaa nini? Umevaa nini hiki?
Babu.
Ni kwa serikali.
Serikali wewe, serikali wewe, serikali unalia.
Jamani, nisamehe jamani.
Au sio?
Hebu tulia babu, tulia kwanza. Hivi? Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Wewe. Hivi nyinyi maskari mna shida gani? Eh? Kumbe mnapenda sana kufuatilia watoto wa maskini. Eh? Shamba nini?
Sina chochote kitu jamani, mshahara hautoshi.
Ah, mshahara hautoshi eh?
Ndio maana
Kwa hiyo umeona sisi mshahara wetu ndio unatosha kuwagawia nyinyi kila siku, si ndio?
kutegemea mwisho wa mwezi jamani. Tunaamua kutishatisha tupate hata chochote kitu jamani.
Uone nitisha mimi, si ndio? Kuna sheria nchi gani ambayo inasema unitishe mimi?
Mnisamehe jamani.
Kwani wewe unitisha mimi?
Brother, nisamehe.
Tulia kwanza, tulia.
Usiniue.
Tulia baba. Tulia kwanza wewe.
Mungu.
Oa, simama, simama. Simama.
Simama, simama chafu.
Eti na wewe ni afande. Na wewe umepita depo.
Changamka.
Changamka babu. Oa, tembea. Tembea. Nini? Oa, tembea baba.
Hepa.
Tembea wewe. Vipi?
Hepa wewe, ondoka.
Tembea. Mpe mwendo huyo boya.
Kwenda.
Unapitia depo.
Na familia inanitegemea jamani, msiniue.
Kishamba wewe, unadhani maskani ya kuingia kizembe kizembe? Sasa sikia nikwambia kitu. Kawaambia na wenzako hatuogopi gwanda. Yaani mkiingia hapa mmeisha. Fara mkubwa wewe. Kinda ponda, watoto tunawapenda na watoto hatufagirii. Shenzi mkubwa.
Unajua mwalimu mkuu, mimi sababu zake haziniingii kabisa. Ndio maana leo nimeamua kuja naye hapa. Feti umekuwa? Umekuwa nakuuliza. Hivyo natambua elimu ni haki yako ya msingi kabisa. Na mimi kama kaka yako napambana ili wewe upate haki hiyo kama wasichana wengine. Hivyo nalijua hilo. Mwalimu mkuu, hii tunaifanyaje? Tunaiwekaje hii? Nisikilize Feti. Kama ni wa kusoma, soma. Wasikilize walimu wako na usome. Na kama sio wa kusoma, njoo nyumbani leo jioni, chukua vitu vyako, ondoka kwangu. Mpishe huko.
Feti, kapo. Pumbavu wewe. Feti, nilikwambia mimi ndio mwalimu mkuu.
Mimi ndo mzao Mbalula, mzao kuichapa. Yako wapi sasa? Leo uko ndani ya 18 yangu. Kama unataka kusoma, kubali naye kwambia mimi. Kama unataka kusoma, fanya unavyojua wewe. Hakuna elimu tena kinachofuata.
Ulimwengu unaficha mambo mengi juu ya mambo yatokeayo duniani. Kuna watu.
Shoga yangu, kumbe upo.
Nipo shoga yangu.
Nina siku sana sija kuona. Uko wapi siku hizi?
Ah, mimi nipo tu, naenda wapi shoga yangu? Bora hata nimekuona shoga yangu, na unaweza ukanisaidia.
Haya, mimi yani kukusaidia sio shida.
Shoga yangu, yani mwenzio nina mazito.
Yalete.
Shoga yangu, hapa nilipo nadaiwa vikoba, mikopo, yani waacha tu shoga yangu, sijui hata nitafanya nini. Unaweza ukanisaidia hata 10,000 tu shoga yangu.
Hey, na mikopo tena. Hii mikopo dada yangu inawaharibu watu wengi. Sasa yani wewe shida tu ni mikopo. Yaani habari za mjini siku hizi ni mambo ni hivi. Yaani ukienda ukirudi unarudi na kibunda hivi. Sasa na mchongo nikupe.
Huo huo shoga yangu, yani saizi kazi yote nafanya, maana yani hapa sielewi leo nitarejesha nini.
Sasa iko hivi. Kuna huyo PDG mmoja, usiku mmoja tu matatizo yako yote yameisha.
Mbona kama sikuelewi shoga yangu?
Haya, wewe hapo uelewi nini?
Mbona kama sikuelewi?
Sasa unielewi nini? Hapo unakuwa kama vile mtoto mdogo.
Yaani mimi tena nikajiuze shoga yangu kweli?
Sasa wewe chaburi humu mjini ni nini? Chaburi humu mjini ni salamu dada. Na tena sio ya lazima. Sasa wewe unataka bado mikopo inakudai. Bado sijui vikoba vinakudai, afu bado unajisheua. Sasa basi ukiwa tayari utaniambia, kama hutaki mimi napita hivi. Mimi naondoka.
Hebu subiri kwanza shoga yangu. Shoga yangu mimi nimekubali, nifanyie tu mpango.
Hapo sasa, hapo ndio umeongea kama mtu mzima. Sijui unaelewa? Sasa fanya hivi. Kajiandae, kaoge, vaa vizuri, kuwa safi. Baadaye ukiwa tayari tu utanicheki.
Haya, poa shoga yangu.
Nikupeleke.
Haya, usijali.
Haina shida.
Haya.
Maugo mpenzi wangu, kumbe ndio unaishi hapa.
Na wewe tena. Kwanza nani nikakuelekeza hapa?
Baada ya kunipa pole tena unaniambia nani kanielekeza.
Nikupe pole. Kwanza nishakwambia mimi sikutaki.
Ila utambua mimi nakupenda Maugo.
Siwezi nikadeti na mtoto mdogo kama wewe. Mtu mwenyewe mfupi kama tonge la ugali.
Mwenyekiti.
Naam ndugu yangu.
Aisee, ndugu yangu nimepigwa sana.
Na kina nani hao ndugu yangu?
Kuna kichochoro fulani hivi nimepita nikamkuta jamaa fulani hivi anavuta bangi. Ni mweusi mrefu amenyoa kipara. Sasa alivyoniona, akanyanyuka kukimbia. Nikamwambia simama, hakunielewa, akaendelea kukimbia na mimi nikamkimbiza. Akaingia kwenye jumba libovu hivi na mimi nikaingia humo humo. Ile kuingia nikakuta kuna wauni wenzake wamekaa humo aisee. Aisee, wamenipiga kweli, yani niko hapa sina hamu. Wamenipiga sana bana, sio siri, hizi mbavu zangu hazina kazi na hisi.
Maugo, mimi nakupenda.
Usiniharibie siku. Kwanza umenikuta zangu maskani hapa nimetulia, afu unaanza kunisumbua sumbua.
Maugo, mimi nakupenda ukweli. Nikwambia mara ngapi?
Hebu nipishe niende zangu nikakuambia.
Maugo! Maugo!
Najifanya mjanja sana. Kwa mwaka huu hauchomoki kwangu. Wewe ni mtoto mdogo kwangu.
Pole sana ndugu yangu. Huu mtaa mimi wananijua na wananitambua kabisa huu mtaa. Mimi ndio mwenyekiti. Hatuwezi kulea ubovu. Sisi ndio serikali ya mtaa kabisa. Unaona? Huko kote wananijua mimi. Sawa. Sasa mimi nikuhakikishie usalama wako upo. Na watu mimi nadili nao. Kwanza sasa hivi wewe kazi niachie mimi. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Hao wauni hao tutahakikisha tumewakamata wote. Mimi kama mwenyekiti nitahakikisha tunashirikiana kamata moja moja. Tutashirikiana na wewe, sawa ndugu yangu?
Sawa mwenyekiti.
Ili tuwakamate.
Sawa.
Nenda nyumbani kapumzike ndugu yangu. Sawa.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Ni changamoto nyingi napitia ili kupata elimu, lakini bado kaka niamini.
Unaficha mambo
Inafikia tu ananipiga.
juu ya mambo yatokeayo duniani.
E Mungu,
Kuna watu wa wazima wanaopenda watoto kuwadanganya kwa vitu vidogo vidogo.
niepushe na hivi vishawishi. Nataka nitimize ndoto zangu.
Ushirikina, uchawi, yote ni siri ya ulimwengu. Kuna wanaofanya biashara haramu, yote ni siri.
Feti rafiki yangu, mbona unalia?
Kuna wanaotafuta pesa kwa damu, nayo ni
Tatizo nini?
Gire, laiti kaka angejua
siri. Kuna wanaotafuta elimu kwa tabu, nayo ni siri.
magumu nayoyapitia, sijui hata nikwambie nini.
Lakini usilie, nielezee tu, unanifanya na mimi mwenzako nilie.
Gire mwenzo anapitia magumu.
Nyamaza Feti, usilie, nielezee tu, mimi ni rafiki yako.
Gire, kusema ukweli mimi ni master ananitaka.
Feti, kwani mwalimu mkuu ana shida gani hapa shuleni? Mbona ameshakuwa shida kwa kila mwanafunzi?
Mimi sijui hata nifanyeje.
Nyamaza lakini usilie Feti, nyamaza tujue tunafanyeje.
Kaka akinifukuza nitaenda wapi mimi?
Hapana, wewe usikatae shule Feti.
Gire, nifanye nini mimi kaka aweze kunielewa? Gire.
Na ndoto zikimezwa na giza, lakini mbali zaidi ya mawingu kuna sauti inayosema bado, kwamba mwisho si mwisho na siri bado.
We vipi? Ina maana unioni au? Sinaongea na wewe?
Samahani kaka, najua nimekosea, ila samahani. Kama hutojali, naomba dakika 2 nikakukashia hizo nguo zako, maana sio vizuri kutembea hivyo.
Samani? Samani yako itanisaidia nini? Eh? Unajua ni gharama kiasi gani hapo umeiharibu? Yaani wewe. Sasa sikia, nakupa hizo dakika 2. Hakikisha nguo yangu inakauka. Ole wako, zivuke hizo dakika 2.
Hebu twende huko ndani.
Ulimwengu unaficha mambo mengi juu ya mambo yatokeayo duniani. Kuna watu wazima wanaopenda watoto, kuwadanganya kwa vitu vidogo vidogo. Ushirikina, uchawi, yote ni siri ya ulimwengu. Kuna wanaofanya biashara haramu, yote ni siri. Kuna wanaotafuta pesa kwa damu, nayo ni siri. Kuna wanaotafuta elimu kwa tabu, nayo ni siri.